Kazi na Mungu atakubariki. Leo kuna mambo fulani nataka mtuongee ya Mungu na ni mazuri kuongea. Ndio mambo ingine mnapo hapa kwanza viongozi wamenizingira hapa as you grow na wengine hapa mwelewe ni aje Mungu hufanya kazi zake na ni aje Mungu hufanya na wale ambao wamewaita. Haleluya. Ni kama umeitwa na Mungu kuna right zako. Amen. Kuna right za mtu, kuna right za mtu. Na mambo mengine nilikuambia yenye naongea hapa na inaongea Emmanuel ni gumu kuisikia kwingine. Kuna right za mtu, kuna right za kiongozi, kuna right za mtu akifanyika fulani. Haleluya. Na hizo right kama hutazijua wewe utakuwa kwa shida. Na nikwambie kuna right zako usipozigundua kwa hii kanisa vizuri, right zako zitafanya wakati mwingine maisha yako iwe magumu na uko nje. Bwana asifiwe. Ni spiritual world. Spiritual world ndio inafanyaga ulimwengu mwingine wako wa maisha yenye tunaishi duniani uwe mzuri ama uwe mbaya. Your life outside there, your life in the family, your life everywhere you are. Even our country Kenya. Country Kenya yetu haitadeterminiwa na wengine venye itakaa. Hallelujah. We are the ones, sisi kama kanisa ndio tuko na uwezo wa kucommand mambo katika anga. Eni. Sababu nayo ikikaa vibaya inakalia mpaka watu wa Mungu. Dunia ikikosa pesa, kama anga ni baya ya nchi, hata unajikuta ya kwamba ukiwa kwa hii Kenya huna pesa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujielewa kiroho na ni ulimwengu wa roho, na unapojielewa hapa ukae kama mtu anajielewa. Nilikwambia hakuna wakati wa kufinyiliwa tena kama mtumishi wa Mungu. Hakuna wakati wa right zako kuvunjwa. Hey, unafaa ujue right zako ukiwa kanisani kama hili, na hata ukienda na huko nje unaelewa right zako ni hizi, na mtu akipita kiwango fulani kwa maisha yako ama mipaka fulani unamwambia utajua ujui. Haleluya. Eni mtoto wa mfalme ni mfalme pia, anafaa kujua right zake. Maandiko inasema kitabu ya Samueli wa kwanza, tuende pale. Samueli wa kwanza, enda pale. 10:25. Go there. Samueli wa kwanza 10:25. Eni, mashirika lazima mturiniwe vita. Ndio hata ukisikia kuna mchungaji anakupigia kifua unamwambia, mimi nimefunzwa ya kutosha. Najielewa sana. Najielewa sana, lazima ujielewe, sio kwa kuwa mtu wa kulaliwa laliwa na hapo na mambo na maisha. Ni sababu ya kutojua venye unafaa kufanya na venye unafaa kujua kama mshirika ama kama mchungaji. 25 inasema hivi, Samueli wa kwanza 10:25 inasema, are you there all of you? Mko na Biblia mnafaa kuwa pale. Samueli wa kwanza 10:25 inasema hivi, kisha Samueli aliwaambia makadara ya ufalme, akayaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Haleluya. Na Maandiko inasema pale ukienda hiyo line nyingine, Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani kwake. Huyu ni Samueli, na ni wakati ule ambaye alikuwa anamwagilia Saulu mafuta. Kati punda za baba yake Saulu zilikuwa zimepotea, na zikapotea, ikabidi zikatafutwe. Na Mungu anasema, ndio inasemaga kuna alipoenda kuzitafuta pamoja na kijana ya kazi, haja ya Mungu kubwa haikuwa akatafute kondo ile punda za baba yake, haikuwa akatafute hiyo mambo yote. Haja ya Mungu kubwa ilikuwa mfalme akamwagiliwe mafuta. Haleluya. Haja kubwa ilikuwa mfalme akamwagiliwe mafuta. Na ndio sababu hapa nataka uelewe, ukiwa wewe uko hapa, kwanza nyinyi mnanizidi kunikaribia hapa. Hamwambii muombe msaidie Njoroge. Hamwambii muombe servant wa maservant Belisa. Ndio nini? Unaambiwa uombe. Ni sababu Mungu anapokuhitaji ama anapokutaka umhudumie na njia fulani, wakati mwingine hakubembelezagi. Ndio unakuta kuna mtu anaweza kuwa kwa kanisa, kuna mafuta fulani, kwa chini ya fulani, lakini unakuta anataabika tu. Kwa pale mchungaji anamwambia zidi kuvumilia, Sababu mchungaji ambaye ako juu yako akitaka uteseke utateseka. Akitaka uteseke utateseka. Mambo ako na uwezo wa kusikiliza venye Mungu anasema na akatae kufanya venye Mungu anataka. Yeye ni wako hii. Mchungaji ambaye wote ako chini ya, uko juu yake, akikuwa hampendi Mungu sana. Na siku hizi nimekuwa nikiwaambia hakuna wakati wa kufuata mafuta tena. Utaifuata sikatai, lakini unafaa kufuata ile mafuta inafuata Kristo. Haleluya. Unafaa kufuata mchungaji ambaye hata yeye venye anasema mfanye ndivyo anafanya. Si anakunywa pombe na sade ako na suti na anataka tu mfuate nyinyi Kristo na yeye anaelekea kwa Shetani. Bwana asifiwe. Ako na wanawake na huko na anafanya mambo mabaya, lakini nyinyi fuateni mafuta. Mafuta unafaa kuifuata kama yenyewe inafuata Kristo. You say your neighbor, are you getting that? Kama inafuata Kristo, follow that man. Si ati kuna wachungaji wa level fulani sijui nani aliwaweka. I don't know who put them there. Ya kwamba anaweza fanya chochote anataka, anaweza cheza na wamama wa wenyewe, anaweza kunywa pombe, ati na Sunday asikilizwe. It is impossible. Up to there tumefika Kenya yetu, nataka kumwambia mambo ingine ni impossible. Utafuata mtu kama yeye anafuata Kristo. Haleluya. Hatukatai watu wako na mafuta, lakini mafuta bila Yesu ni bu. Huu anamwagiliwa, ni sawa wakati alikuwa anamwagiliwa mafuta. Na alipokuwa anamwagiliwa mafuta, kuna mambo Samueli alinena wakati wa mafuta. Na akayaongea mbele ya watu. Na akayanena. Ananena ndio watu waelewe mafuta sio mchezo. Mafuta ni ya kuheshimiwa. Na nimekuambia ni ya kuheshimiwa iwapo inaheshimu Kristo. Kwa hivyo ukiona mchungaji amejichanganya, ameanza kunywa pombe, ameanza ukahaba, mambo kama hayo, mimi nitakwambia bila kuogopa, kanisa hiyo usigojee kitu kingine. Ngai. Asijei. Mimi kuna kanisa nilivumilia sana. I waited. Yaani kuvumilia kwangu kulifanya nitoke hapa nikiwa maskini, nikiwa mgonjwa na bila hata mwili mwema. Haleluya. Nikiwa mgonjwa na bila hata maisha mazuri. Maisha yangu iliangamia nikiwa tu pale. Kwa hivyo mafuta tunaifuata iwapo inafuata kile. Mchungaji anapoangaliwa na washirika anaonekana hana lingine, ni Mungu anafuata. By that time kuwa nyuma yake. Haleluya. Hey, akianza mkato atawe mkate. Mwambie ni haraka. Salimia hiyo neighbor, mwambie mambo mengine ni kwa haraka. Bwana asifiwe. Na maandiko hapa inaongea inasema yote ilinenwa yenye ni ya kuheshimisha Saulu na Samueli iliwekwa mahali pasafi sana na ililindwa. Ni sababu mafuta ya Mungu ni ya kulindwa, mafuta ya Mungu ni ya kuangaliwa. Haleluya. Unapoona mafuta inafuata Kristo, kanisa inafuata Kristo, kutoka hapo hiyo mafuta ni ya kupewa heshima, hiyo mafuta ni ya kuangaliwa, ni ya kushikiliwa. Haleluya. Unapoona mtu akiitwa evangelist, hiyo sio kitu kingine, ni mafuta iko ndani ya huyo mtu. Unajua kuna mafuta yenye mtu anazaliwa nayo na watu wajuagi. Kuna mafuta yenye mtu huzaliwa nayo. Hapa kuna watu hawajamwagiliwa na mafuta na wamequalify kuleta mpaka washirika 10 kwa hii kanisa. Huyo mtu hajaleta bure, lazima ndani yake kuwe na kitu. Mtu analeta washirika 5 kwa hii kanisa. Imagine anawaita namna gani na wanamfuata. Usicheze na kuhubiria mtu akwambie pale mwisho ama akuulize unashiriki shina gani na akwambie nitakuja hiyo kanisa yenu Sunday. That man don't joke with. Hiyo nduano nayo tiwe wamwikirie ni Ngai. Haleluya. Na lazima hao watu waheshimishwe na wainuliwe Wakati wa kuinuliwa unapofika. Sio, uliza hiyo neighbor, unanielewa vizuri? Nimekwambia mtu hawezi qualify kuleta washirika 10 kanisani, alafu ufikirie mbingu lita remain the same kwake. Lazima mambo yaanze kubadilika. Haleluya. Saulo aliongea mambo ya Samueli aliongea mbele ya watu wengi sana mambo ya mafuta, na akasema venye inafaa kuwekwa vizuri, inafaa kuangaliwa, inafaa kutunzwa na venye inafaa kukaa na watu. Bwana asifiwe. Na hiyo mambo Maandiko inasema ya kwamba ikawekwa vizuri, ikawekwa mbele za Bwana. Mambo yote tunaongea Mungu akanasikia. Wale wachungaji hurani wanalaaniki Mungu akiona. Niĩ ndarumirwo kwĩ mũthenya through ordination. Mchana, sema ni you are there. Mafuta niko na imefika kiwango ya kuondokea mengine ndio ikafanya kazi peke yake na huko, lakini yule mchungaji badala ya kuniondoa na kunifungua na amani, alihakikisha ameinua, ameandaa ibada. Ambao sijui anifanye nini, animwagilie mafuta hujaiona wewe. Na hiyo mafuta nilikuwa nakumbuka jana asubuhi kwenye hiyo mafuta nilimwagilia kwa ndiye kuja kuniharibikia. Yaani juu ilikuwa niachiliwe, lakini baadaye kuniachilia nikaanza ministry yangu, ye aliamua kuniretain kule na kunilaani na mafuta. Ndio ordination kwa hii kanisa, ukisikia kuna ordination, jua ya kwamba ni mbingu limenena. Sio mtu ako na njaa mahali. Unajua ordination zingine zinafanywa kwa sababu ya njaa. Nini? Kwani nadhani Mama Jogu kama Mama Jogu sasa kama ni kanisa zingine wewe huko, mimi najua sasa hii kutoka tukutane kama ni kanisa zingine ungekuwa sasa hii unamwagiliwa ya senior pastor. Nini? Sio sababu ya kitu kingine, na unaambiwa na unaulizwa tu vizuri. Unaona kama utapata bahasha ya pesa ngapi? Nini? Unaulizwa hivyo. Na halafu anakuita na maneno anakuambia mimi naona 30 ni mzuri na wewe, 30,000 ni mzuri na wewe. Na uanze kutuma pole pole, ni njaa inamsumbua. Ni njaa inasumbuaga watu. Haleluya. Hey, tell neighbor jihadhari kwa hii dunia. Isipokuwa ni Mungu wangu alikuja akarejesha mafuta yangu mahali inafaa. Alikuja yeye mwenyewe after Emmanuel kusema akairejesha where it belong. Na ilikuwa kazi ngumu kuirejesha. Juu nilikuwa nimepelekwa mbali wenye hujaiona. Unakuta mimi ni wakati nikiwa pasta sikubatiza hata kipi. Sikupeana mkate wa Yesu. Sikuwa na mamlaka yangu hata kidogo. Nikafanywa senior pastor, sijui nikafanywa nani. Mafuta mingi within a span of 8 years. Nizo ndatwarĩtwo igũrũ. Ni Mungu alikuja kunishukisha. Haleluya. Na wakati wa mafuta hiyo hata kama unamwagilia haiheshimishwi. Hubadilishika nyumba ya kukaa. Unadhani reverend ni mtu mchache wewe? Reverend jameni. Reverend is not an easy man. Unaitwa reverend na bado unagongana na karai na wamama wa ploti za wenyewe. Eh? Ni kuna unavaa mafuruta sababu kuna mahali mafuta inafikaga Mungu anaiondolea aibu. Wamuthoni, ile maisha nimeishi na hapo nikiwa ati na mafuta ni maisha yenye huwezi elewa wewe. Ni sababu sikuwa na mtu wa kuheshimisha mafuta. Haleluya. Na nikaambia chama siku moja tukiwa kwa hoteli mahali Githurai, nikamwambia Mungu ameamua kuheshimisha hii mafuta. Na ni lazima iheshimiwe. Mtu wa Mungu hata yeye lazima uheshimiwe liwe liwalo. Haleluya. Tell your neighbor muda umefika uheshimiwe. Bwana asifiwe. Na kwambiwe sihubiria watu 10 bado maisha yako ina remain the same. Hiyo mtu lazima kuwe kuna kitu iko ndani yake. Maandiko inasema Samueli akaongea maneno na maneno yote aliongea wakati wa kumwagilia Saulu mafuta akaiweka mbele za Bwana. Ni sababu Samueli hakuna wakati alikuwa na sarakasi. He was a good man of God. Hakuwa na sarakasi. Haleluya. Hakuna wakati utasikia sarakasi za Samueli. He was clean until his death. Ndio soke turai mutheru. Msalimie mwambie ishi ukiwa mtakatifu wa Jehova. Hii ni ishi ukiwa wacha sarakasi, ishi ukiwa mtakatifu, ishi ukiwa mwema. Samueli aliongea maneno ya ajabu Na akaheshimisha na akaongea mambo mazuri ya mafuta ambao ni mafuta ya Sauli. Haleluya. Maandiko inasema pale mafuta waende wakaachiliwa na wakaruhusiwa kila mtu aende kwake nyumba, sababu after ibada hata kama hii jioni hakuna lingine, inakuwaga ni kila mtu nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Kila mtu kwake, kila mtu kwa familia yake, akaangalia familia na mambo kama hayo. Sasa mambo iko hapa 26 inasema Saulo naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameiguza mioyo yao. Haleluya. Nataka uelewe vizuri. Wakati Saulo alimwagiliwa mafuta na Samueli na wakaruhusiwa watu waende nyumbani. Wakati Saulo alikuwa anaelekea nyumbani kwake, maandiko inasema kuna kikosi cha watu kilimfuata. Haleluya. Ni sababu mafuta yote unaonaga Mungu anaiachiliaga duniani akijua ya kwamba kuna watu watafuata huyu mtu. Haya. Wewe usikii pastor wenu wanafuatwa na ma MP. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hizi karamu naonaga tukivaa, hizi karamu naonaga tukivaa. Hii kara hufai kuvalishwa bila mpango. Hii kara unaona hapa. Ndio unasikia mbele yetu kuna ibada ya watu kuwekelewa mikono. Ndio mtu wetu wengine watumwe nje waondolewe huku. Wapelekwe kona zingine za nchi. Waende wasanye watu wao 20. Sasa mbele hao watu area hiyo wako mchungaji kama mimi, wakati ufike nichukue miguu na ile kitu ya kumwagilia na mafuta ile horn. Mbele hao watu ambao wanamfuata, nihakikishe nimemwachia chakula yao watu. Kutoka leo si umesanya watu 20. Si umesikia kusanya sio mchezo. Kusanya sio mchezo. Kusanya sio mchezo. Kutoka leo watu wewe unabatiza, wewe unapea watu wao mkate wa Yesu, wewe unawafanya hivi, unawafanya hivi kulingana na kiwango yako. Mafuta ya Mungu iheshimishwe. Bwana asifiwe. Kulikuwa na watu waliomfuata ule mtu ama Sauli akielekea nyumbani. Bwana asifiwe. Ni sababu ni mumwagiliwa mafuta wa Jehova. Kila mtu anapomwagiliwa mafuta na Mungu, anapokuwa ameitwa na Jehova, kuna watu ambao wanaandaliagwa wa kumfuata. Kirisi ni kuna watu wanakugojea kukufuata. Haleluya. Bwana asifiwe. Wenye tu anaweka kwa kora kama hizi huku headquarter ni wale watu ambao, na sio wengi, ni wale watu ambao Mungu ameamua huduma zao ziko hapo karibu na headquarter ama ziko huko ndani ya headquarter. Huyo mtu huwezi mtuma bali ni wa hapo, kama bibi ya mchungaji. Bibi ya mchungaji ni gumu usikie ati nimemuordain nikamtuma Nyeri. Oh, wewe ukiri kutamtumia. Sema ni watete muordain mutume marararo. Tini mutume marararo. Tuulizanage jioni, haro. Haro. Umefika wapi? Niko Loitokitok Ngai. Jehova Jireh. Haleluya. Huu pamoja na wengine ni wa hapa. Lakini kuna hao ambao hata ukijaribu kukaa nao hapa headquarter hutaweza. Ndũngĩhota. Utajaribu kuweza lakini hutaweza. Wachungaji wengi huwaga wanataka kujaribu kuweza kukaa nao watu na hawezaki. Nasikia kanisa inapasuka kila mwaka. Why? Nakuta mchungaji ameachilia, unajua ukizaa umezaa. Unazaa kasichana, unazaa kijana. Rĩu maneneha makinya miaka 25, 27, wenda maciarĩre kũ? Watazalia wapi? Watazalia wapi? Baba amekosa kuwarelease, kuwanunulia mashamba na huko na kuwashughulikia. Sema ni watazalia wapi wale watu ikifika wakati wa kuzaa? Watazalia pale kwa boma. Ndio unasikia kanisa zingine inaweza kuwa na kanisa usikiage kuna mshirika ambaye wakati hata wa sadaka hujafika yeye anapatiliwa sadaka pale nje. Umesikia mambo kama hayo? Eni unakuta mtu pale kwa gate na unasikia hizo stories zinatokelezaga tu. Unasikia haya fulani unajua fungu la 10 anachukuaga kwa gate. Kanisa tu hiyo.
Sasa mchungaji mkubwa akija kuitisha sadaka hakuna, ilikamuliwa mapema. Mzee ni wothia. Ilikamuliwa mapema kule nje. Ni sababu kuna mtu ambaye amefikiza kiwango ya kuzaa na mchungaji mwenye ako juu hakubali akazalie bali. Sasa kama ndoke ciarira guku. Na ukisikia mtu anakuambia neno kama hiyo ati ona nino ndio taithi kanitha ĩno, we usimchukie, kuja uninogonesee haraka. Angalia mchungaji, unajua fulani alikuwa anaitisha sadaka. Siwezi mchapa. Na mchapia nini Susan? Ni hapo hapo kumwambia kutoka hapa mpaka Githurai, ukiwa Githurai tafuta gari ya 100 upande 100, popote utasikia kuenda, bora unatumia 100 ukiwa Githurai. Uende utafute horo hapo, nitakufungulia kanisa. I open a church for you. Sio fujo. Watu wa fujo uliisha. Na kama kunaye mwenye amekudai kwa hii kanisa usimfiche. Huyo ni mtu wa maana sana, anaonekana anaweza hubiri. Unafaa kesho mada unikuta hapa kwa ofisi. Usimfiche, ukimficha Mungu atakuuliza. Kuja uniambie, haya, mchungaji ile mundu ahitha ndeto ici nĩekuona thĩna. Niletee yeye. Hii kanisa hatujahubiri kwingi. Haleluya. Uliza hiyo neighbor, kuna mtu amekudai kitu kama hiyo huku? Kuna mtu amekuambia sio lazima upeleke pale. Aya, ukisikia mtu kama huyo usimfiche, bring him or her to me. Huyu ni mtu wa ajabu. Na anasema ya kwamba mimi nikipewa kazi ninaweza fanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mtu ama mafuta ile ikakuwa kuna watu walifuata wakienda nyumbani ambao Mungu aliguza mioyo yao. Kwa hivyo Christine pamoja na wachungaji wako hapa Masawati na wengine, hakuna mtu anajitafutiaga watu wake wamfuate. Mungu ndiye utafuta mtu, watu wa kufuata mtu. Haleluya. Mungu ndiye anauzaga mioyo ya watu. Mimi niliombea watu wengine katika hii kanisa na wengi wakapata watoto, bila watoto wakapata watoto wakanyonyesha. Na wengine wakapata wanafanyiwa miujiza mikubwa katika hii shina, hata wakati tulikuwa na huku juu. Asijai. Sio wote wanagusagwa kunifuata na hakuna mtu nakuaga na vita na yeye. Haleluya. Hata yeye ndio uje hapa asubuhi ya leo ni moyo tu wako uliguswa na Jehova. Tele neighbor uliguswa tu moyo. Hey, msalimie wewe mwambie uliguswa tu moyo. Bwana asifiwe. Na hata nyinyi ambao mnakuwa, one day kuna watu wameandaliwa na mbingu kufuata wewe sababu ya Jehova. Bwana asifiwe. Kikosi kikaguzwa moyo, kikafuata Sauli, ni sababu ni Mungu aliamua hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote kwa huduma, wakati wote wanyakio na wengine mko na ushirika na kule, jua utafuata. Kwanza kuna mtu utaombea afanywe muujiza mkubwa sana na hana shughuli na kufuata. Kwanja uramugira gwake Sunday ati muge kanitha nake. Wao kwa ni hindi ahurite nguo uria utari wona. Ameosha nguo. Hata wewe unaanza kumuuliza, na ndio ulifanyia muujiza mkubwa. Hutaki hata kutumikia Mungu. Wewe huwezi guzia mtu. Mtu huguswa na Jehova. Haleluya. Mtu huguswa na Jehova. Walipoguswa na Mungu wakamfuata Sauli mpaka kwake nyumbani Gibea. Haleluya. Na Mungu juzi akaniambia hii kanisa tujiandae sana. Ni sababu kuna mioyo mingi ameguza na atazidi kuguza na itaminika kwa hii kanisa. Kutoka leo na kuendelea. Uko ready kupokea watu hujaiona wewe? Wasijei? Watakuja huku watu ushangae. Na sio mtu atawaguza, ni Jehova. Haleluya. Wacha wanao wanavaa vitambaa vinafanana na zenu. Muta utaenda bali kujulikane Babeli ni gani. Nini? Si Mungu ameongea kwa katika pande yenye yako. Hii ni si waje nao wengine wajenge. Si jengwe tu nimekwambia isdagi miezi mbili sana. Kila ni miezi mbili Babeli. After all. No, na watu ambao hujenga Babeli, kitu nafaa kujua ni ya kwamba ni watu wa vita. Mungu anahakikishanga ni watu wa vita. Wao tu siku itafika. Na makagianĩrwo mũhothi to thĩna no mbeca, thĩna no ng'aragu yake. Ĩĩ, no mũhothi ũkoranio. O ũguo ndĩrakwĩra ndeto ciaguo. Ĩĩ, itaenda na nani, hunigawi. It goes that way.
Na tondu hatikĩrĩ Ngai ũngĩmatuithania mbara rĩ, rĩu nĩ ngoma amombĩrĩre mbara na mere ringo ũyũ ringo ũyũ ũmwe atigwo ika. Mwenzako akichapa utagojea? Haleluya. Utagojea? Bwana asifiwe. Ambao Mungu aliguza mioyo yao. Kwa hivyo kama wewe moyo wako ni Mungu aliuguza ukajikuta Emmanuel, vumilia kwa Jehova anakupenda. Kuna bali anataka uende. Haleluya. Fuata mafuta bila uoga, iwapo inafuata Kristo. Ugotia wikithia maguta kerio kinene. Wacha kufanyiza mafuta mtihani mkubwa. Hapana. Na usiombe miezi mingi unijue. Ni vizuri kuomba unijue na unielewe, lakini usiombe sisi hapo mwaka mzima. Ati hii kanisa uko miezi 9 na bado unapimia uielewe. Ngai kohana atia. Hey. Bwana asifiwe. Mali inasema 27, walakini wengine wasiofaa, walakini wengine wasiofaa kitu wakisema, ha? Wasiofaa kitu wakisema, huyu atatuokoaje? Kwa hivyo kama kuna watu Mungu anaguza mioyo yao katika ulimwengu wa roho, lazima uelewe tena katika hii safari tuko na tunapozidi kuendelea nayo, kuna watu ambao wanafuata Sauli na ni Mungu amegusa mioyo yao. Na tena katika hiyo safari pia kuna watu ambao ni wa kutotambua mafuta. Haleluya. Kuna wasiofaa na hata wanajiuliza huyu mtu atatusaidia namna gani? Mũndũ ũyũ rĩu hata tũramũbuata rĩ, tũramũbuataga tũteithie na kĩ ithuĩ rĩu. Haleluya. Kwa hivyo katika hii safari kuwa mtumishi wa Mungu, kuna watu wataguzwa wakufuate na watu wengi sana. Na kuna maandiko mahali inasema na watu walio na nguvu. Haya ndũgĩte ũguo. Haiku inasema aje? Hebu soma hiyo Kikuyu. Soma na. Na mahali inasema, kuna mahali inasema, hebu soma hiyo.
O nake Saũlũ akĩinũka mũciĩ gwake Gibea. Nao andũ amwe arĩa maarĩ hinya, arĩa Ngai aahutĩtie.
Arĩa marĩ hinya, watu wengine walikuwa na nguvu wenye Mungu aliguza. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta. Saulo hakufuatwa tu na watu hivi hivi. Kuna watu waliokuwa na nguvu walifuata Sauli. Nguvu ya mali, nguvu ya mwili, nguvu ya mambo mengi. Haleluya. Mungu alikuwa ananiambia, mchungaji usijali, kuna watu wako na nguvu nitakupea. Kauli za Mungu ni nguvu ya aina gani? Aina yote. Ile crusade ziko mbele yetu za Nyeri Hoea, lazima niwe na watu mpaka wanakaa mabouncer. Mero sio maneno yake na hinya. Msalimie mwambie unapata nguvu. Haleluya. Ukiona wasee wa hii kanisa wakipata nguvu, wengine wakiwa na ishoka wanaenda wakiwa hivi, ujue ni jeshi la Jehova, wachana nalo. Akaniambia itakuwa watu wako na nguvu ya mwili, ya mali. Haleluya. Na hivi karibuni utaanza kuona matajiri wengi sana katika hili shina. Haleluya. No mwaka Ngai arekererie itonga thĩinĩ wa kanitha ĩno. Andũ mena mbeca. Ũguo mbeca nĩ tũragĩa. Hilo sio mbeca nĩ tũragĩa. Bwana asifiwe. Hii kazi haiwezi fanywa bila pesa. Alifuatwa na watu wako na nguvu sana, nguvu ya mwili. Haleluya. Nguvu ya mali. Haleluya. Nguvu ya ajabu. Kwa hivyo kama mtumishi na mnabii na kuahidia, ninakuambia kuna pesa njiani. Hey! Hii habari sio kiwete. Giki wajeri. Hii habari sio kiwete. Wakati wa Mungu unafikaga, sio kutafuta sana, sio kujitahidi, wakafuatana na Sauli mpaka watu walikuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo hii kanisa ukiona watu wako na nguvu, ukiona matajiri wapende. Haleluya. Ukiona mtu anakuuliza parking mbele na muonyeshe parking. Eka nduranyita. Sade Mungu alisema hesabu siku tatu kuna kitu wanafanya.
Hesabu siku 3, something will be done by God. Nani ameona Mungu na njia fulani? Kama umeona Mungu inua mkono juu. Haleluya. Na usiseme ati umekuwa ukiamushwa wiki mzima. Ndĩroria no ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai. Kĩa mbeca, gĩa kũhona. Muujiza wa pesa, wa kupona, muujiza fulani. Haleluya. Alisema atajionyesha. Na mimi nimemuona sana, hata bibi yangu nilikuwa namwambia tu nikiona Mungu. Ndamwĩrire Ngai nginya ira. Ndamwĩrire haiya masaa ya saa 8 hapo. I have seen God. Heni, I have seen God. Nikija Thursday kanisani, niliacha Mungu ameonekana kwangu. Siwezi nikamuona in a very big way. Anapongea Mungu hadanganyi. Hallelujah. Tell your neighbor, prepare to receive many people in this church. Uprepare kupokea watu wako na nguvu sana kwa hii kanisa. Na ukiona mtu wako na mali usimuonee wivu. Hata wakati utapata utapendwa. Hallelujah. Na hata saa nikija asubuhi nikiwa na Naomi wangu, although simuoni hapa. Yeni Wajeri, God is great. Tukija asubuhi, si Naomi wangu akalialia tukuje naye kanisa. Haina akaniuliza tunakuja mguu. Hiyo ndivyo aliniuliza. Tunakuja mguu. Tulitoka tu akijua tunakuja miguu, although tulienda mpaka Gospel, tukapanda gari tukakuja mpaka Ndagamatu, mpaka Kiriri.